Wa 16 kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko sura 16. Biblia inasema hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama wa Yakobo na Salome walinunua mafuta wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe. Wakastaajabu. Naye akawaambia, mnastaajabu, mnamtafuta Yesu Nazareti aliyesulubiwa? Amefufuka, hayupo hapa. Tazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakikimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingiwa tetemeko na mshangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Haya, mwingine nisomee maandiko, Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Konso, mtangazaji wa redio, soma, maana wewe unasoma kiredio redio. Matendo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofili katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alikuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Sema amina. Baba uishie na kudumu, na nena haya kwa kuwa unanituma. Mungu wangu, watu hawajaja wamwone mtu mahiri wa kunena, ila wamejua watakutana nawe kwa kuwa jina lako linaishi ndani yangu. Baba, karibu useme na watu wako, washibishe kwa neno. Sema amina. Sema amina. Nataka niseme juu ya hali ya waumini katika kipindi ambacho Yesu alipokuwa anakaribia kuondoka. Hali zao zilikuweje? Ndio hilo hali inayotaka kueleza. Yesu aliwaonya mengi. Kwanza kabla aliwachukua, kwanza aliwaambia, tweni niandalieni Pasaka. Nataka kula na ninyi Pasaka. Nendeni kwa mtu mtamkuta mwanaume anawatangulia naye amebeba mtungi. Katika nyumba yote atakapoingia, mwambie mwenye nyumba, kiwapi chumba ambacho mwalimu ameagiza anataka kula Pasaka humu.
Naam, walipofika wakakikuta kile chumba kimeandikwa andaeni humo. Walishangaa sana. Yesu ameshakilipia tayari. Lakini kipindi kile wanaanza kula, aliwaambia kwamba sikiliza, kuna mpango thabiti wa shetani kuhakikisha kwamba ninyi anawapepeta. Kuna mpango thabiti ya kwamba shetani anataka kuwapepeta, si ninyi tu. Akasema usiku mtaudhiwa, maana imeandikwa nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Akasema mtaudhiwa wengi kwa ajili yangu, maana sasa hivi watanishika. Lakini sikia, wataniua, watanikamata, wataniua. Wakisha kuniua hazitazidi siku tatu nitakuwa nimeshafufuka, na nikisha kufufuka nitawatangulia Galilaya. Nitawatangulia Galilaya. Na kwa kuwa kweli physically with their naked eyes, kwa pamoja na macho yao ya nyama walimuona kweli akiuawa, wengi walikata tamaa. Hata wale walikuwa na imani kipindi kile kama Petro, unamwona hapa malaika anamwambia wale wa mama, sikia nyinyi wa mama, nyie mliyeona nani mlimuona yule kijana mmoja amekaa pale kabisa, sema wamama mnamtafuta Yesu Mnazareti, amefufuka, hayupo hapa. Anawatangulia Galilaya kama alivyosema, ila nendeni mwambie na Petro. Maana Petro kipindi kile alionyesha umahiri kwa kweli, alionyesha umahiri kwa kweli wa kupambana na wale maadui kabisa uso kwa uso. Lakini Yesu alimuonya, sasa mwanangu, hatupigani vita hivi vya nyama na damu, tunapigana kwa njia ya Roho. Rudisha upanga wako kwenye ala. Petro akasema basi itakuwa vita ya namna gani? Basi anasema kaanza kumfuata kwa mbalimbali, akasema piganaga mwenyewe. Na alipoona kweli wamemkamata, kumbe amemsulubisha. Wao akili yao walijua hakuna, kwa namna alivyo Yesu atawasambaratisha, halafu ataonyesha umahiri wake akiwatandika mpaka askari wote, ili hata Warumi watoke. Yesu hakuja tu atawale Israeli. Yesu akamliwasikia mara alipotoka katika shimo la ufu huko kuzimu, akawatangazia kuwa nimepewa mamlaka duniani na mbinguni, na kuzimu nina miliki. Maana na kuzimu nako kwake. Shetani amepangishwa kwa muda akae tu pale, hali akisubiri kitakachokwenda kumkuta. Maana hilo analijua ya kwamba anajua kwamba anasubiriwa, atakuja kamatwa na huyo huyo chief of command, Masaya asiyeshindwa. Sema amina. Maana hata vile kumkamata Getsemane, Yesu anasema alitoa uhai wake akaupokonya tena. Maana alikuwa anawauliza, nye mnayekuja na marungu, mnayeongozwa na Yuda ambaye mmempandikizia roho ili anisaliti katibu wangu wa kanisa. Maana usaliti haujaanza leo. Usishangae wa miguuni pako amekuasi. Hiyo ndiyo namna ya mipango ya shetani. Hatatumia mtu wa nje yako, atatumia mtu wa karibu kabisa kusaliti, tena kwa ume. Lakini kaaga ukijua kwamba hiyo ndiyo mipango yake shetani. Usishangae hata mwanao anapokugeuka. Hiyo ndiyo namna shetani alivyo. Lakini muda mfupi atajuta, nimefanya nini? Aliwauliza, mnataka nani? Mnamkamata nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Akasema ni